Nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, rohoni ni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa, zimewekwa msalabani. Wala sichukui laana yote, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, e Bwana, himiza siku ya kufa. O Bwana, Bwana itakapo.
Mimi baada ya kuwepo kule nyumbani akawa nani huyu mke wangu ni mpenzi sana kwendaenda hapo maeneo ya kanisa. Baadaye akaniambia hapo Waya naye pia amefika, kuna kanisa moja amekuja hapo, kuna mchungaji moja kwenye maombi anasaidia watu kutokana na neno la Mungu. Anaweza ukaomba ukapata msaada wa Mungu, ukaipona kwenye ile matatizo unayokuwa nayo.
Mimi nawakaribisha, nawaita waje kanisani, maana kanisani anaponya watu. Mimi kwanza nilikuwa naumwa sana, lakini kuanzia sasa ni mzima.
Tulikuwa tulimpata mchungaji akaja akatutapeli kaondoka. Sasa tukamuona huyu kaja, tukampokea kwa mikono yote miwili, tukawa pamoja naye mpaka sasa hivi.
Kwani nilikuwa nimechukua hatua ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, ni mbali kilomita 20. Watu wengi waliokoka. Lakini wakaniambia, mchungaji, tunampenda sana Mungu hapa. Sawa, kila hapo nikitoka nienda sehemu nyumba nyingine tena wanaambia vile vile kwamba mchungaji, hata hapa tunampenda Mungu sana. Sema hatuna kanisa. Basi nikamwambia ni jambo jema hilo, mimi nitajitoa hata kwa kutembea nitakuja tu, mradi niongoze kwa Mungu. Wengi waliniambia tutakuona wewe utaondoka. Kuna wachungaji wengi wamekuja hapa, ndio hivyo ameondoka na wewe utaondoka. Mimi sikuwasikiliza wao. Nienda kumsikiliza Mungu, pia naenda kufanya kazi ya Mungu.
Yes, bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji mpendwa wa Promover TV. Una kile ambacho umekishuhudia hapa ni ibada nzuri kabisa ambayo imeendelea. Ni kutoka kwenye kanisa la Holy Ghost Revival Ministry Waya. Ni mkoa wa Pwani, katika nchi ya Tanzania, na kitongoji fulani kinaitwa Waya. Ni huku ndani sana. Leo ndipo ambapo tumepata nafasi ya kuja kuabudu, na baada ya kufika hapa tumebarikiwa sana na ibada na tukapata shauku ya kukufikishia hata wewe ambaye unatazama hapa uweze kufahamu kuhusiana na kile ambacho sisi tumekipata hapa. Tumepata mambo mengi sana kuyafahamu kutoka kwenye kanisa hili. Hili ni kanisa pekee katika kijiji hiki. Hapa tunapozungumza tumetafuta kanisa na tumelipata liko lenyewe kwenye kijiji ambacho ni kikubwa sana, na yako mengi sana ambayo utakuja uyafahamu. Ilikuwaje mpaka kanisa hili liko peke yake kwenye kijiji hiki?
Utafahamu kutoka kwa mchungaji anaeleza nini, lakini pia baadhi ya washirika tuliozungumza nao, na kuna vitu vingi vya kuvutia katika kanisa hili. Sisi tumevifahamu, lakini wewe pia inabidi uvifahamu kama utakubali kufuatilia ripoti hii tunapoanza mpaka pale mwisho wake. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, mwalimu, lakini nyuma ya kamera ni Eric Audax. Karibu sana uweze kuisikia ripoti hii kwa undani, na ninaamini utabarikiwa sana na kanisa hili kutoka huku nchini Tanzania, mkoa wa Pwani, kijiji cha Kwara, kitongoji cha Waya. Huku ndiko ambako tunaripoti leo, na sisi tumebarikiwa sana. Nawe hebu fuatana nasi uweze kufahamu kile ambacho ni kizuri zaidi.
Amina, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo Sostenes. Nipo hapa ndio mchungaji kiongozi. Nafanya kazi ya Mungu hapa. Na hapa ndipo Mungu amenipanda nimtumikie.
Amina.
Kwa tupo tunafanya kazi ya Mungu.
Hongereni sana kwa ibada, tumeshuhudia ibada ikiendelea hapa, na hongereni sana kwa hii kazi ambayo inaendelea hapa.
Amen.
Tumepata taarifa kwamba hili ni kanisa pekee mahali hapa. Wakati tunatafuta sehemu ya kuabudu siku ya leo, tukawa tumejikuta tumefika eneo hili kwa sababu ni kanisa pekee ambalo tumelipata hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwanza kwa hilo.
Amen. Amina, pia karibuni sana.
Asante.
Amen.
Hebu tunataka kufahamu historia kidogo ya hili kanisa hapa. Tunaliona ni kanisa liko hapa na ibada imeendelea, tumeabudu, tunashukuru, lakini nataka kupata historia kidogo juu ya hili kanisa na huu pekee wa kwamba ni kanisa pekee yake mahali hapa. Hebu tupatie historia kidogo.
Ndio. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli kanisa hili historia yake ni kubwa na ni ya kushangaza sana. Anakumbuka ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 20, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilichukua hatua ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Nikachukua basikeli yangu nikaenda, liko mbali sana kutoka hapo napokaa.
Oh, yeah.
2021.
Ilikuwa mwaka 2021.
2021 ya mwezi wa 8, ilikuwa tarehe 20, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Okay.
Maana siku ya Ijumaa huwa napanga ratiba zangu, naenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Kwa nilikuwa nimechukua hatua ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, ni mbali kilomita 20.
Oh.
Nilipofika pale nikaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba. Watu wengi waliokoka. Lakini wakaniambia, mchungaji, tunampenda sana Mungu hapa. Sawa, kila nikitoka nienda sehemu nyumba nyingine tena, wanaambia vile vile kwamba mchungaji, hata hapa tunampenda Mungu sana. Sema hatuna kanisa. Basi nikamwambia ni jambo jema hilo, mimi nitajitoa hata kwa kutembea, nitakuja tu, mradi niongoze kwa Mungu. Kwa hiyo siku ya Jumapili yake ambayo ni tarehe 22 sasa, nimeanza moja kwa moja kwenda kuwaongoza kwa habari ya Mungu, kwenda kutoa neno la Mungu siku ya Jumapili. Na nakumbuka siku hiyo ya Jumapili alikuja watu wengi mno. Kwa siku ya kwanza alikuja watu 21. Nilishangaa sana. Kwa siku ya kwanza, siku ya Jumapili ya kwanza,
Ya kwanza.
watu 21. Nilimshangaa sana Mungu. Lakini sio hivyo tu, siku ya Jumapili iliyofuatia walikuja watu 40 na kitu, 40 na kuendelea. Kwa kweli Mungu anaweza.
Amina.
Mungu anaweza sana, sana. Nimeona Mungu kwa hayo. Kama ndivyo unavyoona hivyo. Na
Kuanzia hapo ndio ukafungua kanisa kabisa.
ndio kanisa ndio likaanza moja kwa moja. Tukaanza. Mwenyekiti niona na huyo mwenyekiti wa kitongoji, kuna sehemu alitupatia. Tukaanza kuabudia kwa muda mfupi, ilikuwa ni darasa la shule. Akaniambia, mchungaji, hakuna shida. Mimi kuna eneo nitatoa, waongoze watu kwa Mungu. Nikasema ni jambo jema hilo. Maana kwa swala hili viongozi wa serikali kwa kweli nimeona mchango wao.
Aha.
Viongozi wa serikali. Nikasema mnashiriki jambo jema hilo. Unajua kila kiongozi wa serikali anathamini mambo ya kumtukuza Mungu. Ni jambo jema. Nilishangaa sana siku hiyo. Kwa baadaye tukawa tumeabudu hapo, tumefanya hivyo, kwa baadaye tukapata eneo sasa, tukaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo hili eneo tunalozungumza hapa ni eneo ambalo ni la kukodi, mmepewa, mmeuziwa ama ikoje?
Sio la kukodi, tumepewa kabisa. Kuna mtu ambaye amejitoa kwa watu wote tunaabudia hapa, kwa limetolewa kwa ajili ya kanisa.
Aha. Na huyo mtu ni mshirika wa kanisa?
Mshirika hapo kanisa, tunasali naye hapo hapo kanisani.
Aha. Sawa sawa. Sasa tumesikia pia historia kwamba ni kanisa pekee huku.
Yes.
Hebu tueleze ukweli huu. Ina maana eneo hili hakuna kanisa lingine lolote ama ikoje?
Ni kweli ni kanisa pekee. Nilipofika hapa Katika hichi kitongoji cha Waya niliambiwa mambo mengi. Kuna wachungaji walikuja, anakaa kama wiki ngapi anaondoka. Anakuja tena mwingine anaondoka. Lakini ipo kuja mimi pale hivi walishangaa sana. Walijua kwamba na mimi nitaondoka. Ndivyo akili za watu walivyojua hivyo. Kwa mimi nitafanyaje? Nitaondoka. Kwa hiyo wiki inapita, wiki inapita, mwezi unapita, mwezi unapita, nipo nafanya kazi ya Mungu.
Na wanasema kwa nini wanaondoka?
Sijajua sababu ya kufuatilia, sijajua sasa hapo. Lakini wengi wachungaji wanakuja wanaondoka, wanaacha kazi ya Mungu, wanaacha washirika. Wanaanza kuwasaidia kwa wiki moja, wiki mbili, baada hapa wanaondoka, jumla harudi tena. Kwa mimi nilipofika hapa Waya nilisimama nikaanza kumtumikia Mungu, sikuwasikiliza watu. Wengi waliniambia tutakuona wewe utaondoka, kuna wachungaji wengi wamekuja hapa ndio hivyo wameondoka na wewe utaondoka. Mimi sikuwasikiliza wao. Nienda kumsikiliza Mungu, pia naenda kufanya kazi ya Mungu. Mpaka sasa unavyoona hapa kazi inaendelea.
Hebu tueleze hili eneo linapatikana, tumesema tu ni Waya, lakini hebu tupatie kidogo ramani kwa yule ambaye ndio anaona na kusikia kwa mara ya kwanza. Waya iko eneo gani? Iko mkoa gani? Ipo kijiji gani? Hebu tupatie hapo kwa undani.
Waya ipo katika mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani, kitongoji kata ya Kwala, kitongoji cha Waya.
Aha, kwa hiyo hiki ni ndani ya kitongoji cha Waya.
Ndio
Pwani
Pwani, mkoa wa Pwani, kata ya Kwala, kitongoji cha Waya.
nchini Tanzania.
Nchini Tanzania.
Hongereni sana, hongereni sana.
Amen, amen.
Nimeona hapa mahudhurio ni makubwa na kwa eneo kama hili watu wanajitokeza kwa wingi, sio kitu kidogo.
Ndio.
Hongereni sana.
Amen, amen. Ni kweli watu wanajitokeza kwa wingi, na nilichokigundua watu wengi hapa Waya, wengi ni wafugaji.
Okay.
Wengi ni wafugaji, wengi asilimia kubwa ni wafugaji. Na kitu kingine nilichojifunza mwanzo tulipokuwa tunaanza kulikuwa kuna ugumu kidogo. Maana watu walikuwa hawana muda na ibada sasa. Muda mwingi walikuwa wakienda porini, wanachunga. Kwa hiyo wanafanya kazi kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Yaani hawana cha Jumapili. Lakini ilipoanza wakazoea pekee, wanaendelea vizuri.
Kwa sasa hivi Jumapili wanahakikisha wanakuja.
Wanahudhuria kwa uaminifu sana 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 sana. Wanafurahia. Wanafurahia kwa kweli wao wenyewe. Hata mwanzoni kuna vitu ambavyo wananielezea. Kuna baadhi wengine wakawa halali usiku. Wakilala wanakabwa. Wanafanya hivi. Lakini tangu tumeanza huduma hapa, kwa kweli wanasimulia matendo makubwa sana ya Mungu. Wengine wale ambao kwa halali si wanalala. Kwa sababu huduma ya Mungu iko pale. Unajua nilichojifunza mtumishi wa Mungu, huduma ya Mungu inapoenda sehemu fulani huwa kuna matokeo. Kwa kweli nina ushuhuda mkubwa sana katika kitongoji cha Waya. Wengi wanashuhudia sana sana sana, wameuona mkono wa Bwana ukifanya kazi sana sana. Asante. Naam.
Na washirika wako kama wangapi kwa ujumla wake hapa kwenye kanisa?
Kwa kweli washirika ni wengi mno. Mpaka sasa washirika ni 74.
74.
70, wengi mno, na wanaendelea kuja kila siku kuhudhuria ibada.
Watu wazima, watoto?
Watu wazima. Watu wazima. Watoto kama wako kama 50 hivi watoto. Watu wazima 74. Wengi mno, na kila Jumapili wanahudhuria, wanakuja wageni. Unajua nilichojifunza kwenye hichi kituo cha Waya, katika kanisa la Waya hili, kuna kitu Mungu anakwenda kuliinua kanisa.
Amina, amina.
Kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kufanya kubwa mno, kubwa mno sana sana sana. Kwa kila Jumapili watu wanaongezeka. Kila Jumapili watu wanakuja, watu wamekuwa na moyo sasa, wana uamsho, wanajua kwamba leo ni siku ya Jumapili, hebu acha nihudhurie kanisani.
Oh, ni sawa sawa. Sawa. Na wewe ulieleza kwamba historia yako kuja hapa ilikuwa ni kwenye uinjilisti, kwamba ulikuwa unatoka unaenda unazunguka unashuhudia ndio mpaka kufika hapa Waya.
Naam. Nashuhudia. Ndio, ndio.
Lakini kuna sehemu sasa ina maana ulikuwa unachunga, si ndio?
Ndio.
Ambapo ulikuwa unatoka kwenda kwenye uinjilisti.
Ndio.
Uko sehemu ni wapi? Na Kwala ndio kule ambako tulifikia kabla ya kuja huku Waya, si ndio?
Kwala. Kwala. Ndio, ndio.
Ambapo huko pia kuna kanisa, si ndio?
Kuna kanisa ambapo ndio kanisa mama sasa.
Aha, yani
Na samani kidogo, na hakutokea Kwala sasa kwenda huko Waya kwenye kitongoji cha Waya hicho ni kama kilomita 20 mbali kidogo.
Lakini siku nichukua hatua nikaendesha baskeli, nijika kwa kazi ya Mungu.
Kwa hiyo ni kwa mwendo wa baiskeli ulichukua kutoka Kwala kote mpaka Waya, kilomita 20.
Waya, yes.
Na ulikuwa ukifanya hivyo mara kwa mara ama ilikuwa
Mara kwa mara, sikuacha. Kila siku naamka asubuhi, kuanzia asubuhi saa 12 kutoka kama Kwala, kutoka saa 12 kutokea Kwala mpaka Waya, narudi usiku saa 1:30. Narudi naingia. Na kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa naenda nawatembelea watu nyumba kwa nyumba, wenye shida, wenye magonjwa, nawatia moyo, nawaombea. Na Mungu nilimuona akiwaponya watu.
Oh.
Naam.
Sawa. Sasa tukirudi tena kule Kwala, kuna kanisa ambalo pia linafanana na kanisa hili.
Ndio. Ndio.
Bado halijaisha na lenyewe tumeona picha, tumefika pia tumepaona, na mtazamaji najua hapo ataziona hizi picha.
Ndio.
Ni kanisa ambalo pia ndio linaanza.
Ndio. Ndio.
Lakini ukaamua kuja huku kwa Waya pia mmeanzisha kanisa lingine.
Ndio. Ndio.
Hamkuogopa hapa kwamba sasa kwa nini tusiboreshe kwanza lile alafu ndio tufanye hili, mkaamua kuendelea? Kwa nini mmefanya yote kwamba mmeweka tawi wakati kanisa mama bado halijapata maendeleo?
Aha, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Acha nielezee kidogo. Kabla ya kutoka kule Kwala kuja hapa Waya, kuna jambo Mungu ambalo alinionyesha kwa njia ya maono usiku. Jinsi alivyonionyesha, napita barabarani nahubiri kwenye maono usiku, kwenye ndoto. Nahubiri nasema okokeni, Yesu anakuja. Natembea barabarani watu wananiangalia, okokeni, Yesu anakuja, nahubiri. Sio kwa baadaye nilipoendelea kufanya hivyo, naambia okokeni, Yesu anakuja, okokeni, Yesu anakuja. Nilishangaa watu, kundi kubwa sana la watu wanakuja wananyoosha mikono juu hivi. Wengi wanapiga magoti, wananizunguka. Niliposhtuka nika Mungu, ina maana gani hii? Mungu ananiambia hivi, nimekufanya kuwa hekalu langu la watu mbalimbali kufunguliwa. Sasa Mungu amenifanya kuwa hekalu lako la watu mbalimbali kufunguliwa, maana unamaanisha nini hapa? Mimi nikachukulia tu kama jambo la kawaida vile. Sasa siku hiyo sasa nakumbuka nilipochukua hatua sasa kuja hapa Waya. Nashangaa ninapokuja ninapohubiri watu wanampokea Yesu. Kila napoenda watu wanampokea Yesu. Hatimaye kama unavyoona kanisa jibisha kwa kanisa. Acha nirudi kwenye pointi yako sasa. Unajua kama jambo Mungu amekuelekeza kulifanya, lazima ulifanye tu. Lazima ulitekeleze. Kule Kwala kama unavyoona ni bado sana kwa habari ya ujenzi, bado sana. Na hapa wao unapoona hapa bado sana. Lakini tunamwamini Mungu. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo mambo haya yataenda. Kwa sababu ni mambo ambayo ya kimungu, Mungu ambaye amelikusudia. Kwa hiyo kanisa hili hapa la Waya, Mungu ambaye amekusudia, kwa anajua yeye mwenyewe namna gani litafanikiwa, tutakamilisha ujenzi. Mungu ana watu. Mungu ana watu, mtumishi wa Mungu ana watu. Kwa Mungu anajua kabisa kwamba kanisa yote makanisa yatasimama.
Amina. Kwa hiyo lile kanisa la Kwala lenyewe kule vipi maendeleo yake? Washirika wako kama wangapi hivi na uamsho ukoje kule?
Uamsho ni mzuri, washirika wasawa kama 50 hivi kule Kwala. Lakini hapa Waya sana wamekuwa wengi maana hamna huduma. Ni wengi mno na bado wanaendelea kuja. Na maono yangu kwenye hili kanisa la Waya kama mchungaji hapa ndani ya mwaka huu nilikuwa na washirika 150.
Wow.
Na nimemwamini Mungu katika hilo.
Amina, amina. Okay.
Naam.
Ni sawa. Sasa umezungumzia kwamba ulitokea kule Kwala.
Ndio.
Na huku vipi unachunga kote kwamba huku ni mchungaji, kule ni mchungaji, unajigawa vipi ama mnagawana vipi yani?
Aha, sasa ninachofanya hapa Waya, ibada huwa inaanza mida ya saa 5 asubuhi. Na wengi hapa Waya, wengi ni wafugaji wa Masai, wa Mang'ati. Kwa tulikubaliana nao kwamba tu tunafanya ibada saa ngapi? Saa 5. Na kule Kwala sasa tunaanza ibada mida ya saa 3 mpaka saa 6. Kwa unachofanya huwa naanza kule kwanza Kwala, natoa kwanza huduma, kisha maliza naanza kuchukua hatua sasa ya kuelekea hapa, ya kuja Waya hapa. Maana hapa Waya hapa ibada huwa inaanza mida ya saa 5, saa 6 tunaanza ibada. Kwa sababu wengi ni wafugaji, mpaka watoe mifugo, ni wakamue maziwa, ni muda kidogo.
Okay.
Ndio tunaanza, muda umeenda kidogo. Kwa hiyo naanza huku naanza kule Kwala, baada ya kule Kwala nakuja hapa Waya namtumikia.
Okay.
Yes.
Hongera sana kwa hilo.
Naam.
Kwa hiyo kanisa mama la kule Kwara na huku Waya, majina ni yapi kwanza? Tufahamu yani jina kamili kwamba kanisa linaitwaje? Jina la kanisa.
Aha, kanisa la hapa Waya inaitwa Holy Ghost Revival Ministry. Makao makuu yako kule Mwanza.
Oh.
Na askofu anaitwa Josephat Magumba ndio askofu wa Holy Ghost.
Okay.
Kwa Kiswahili inaitwa kanisa la uamsho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi hao tunamwamini sana Roho Mtakatifu. Kwa kila jambo tunamwamini Roho Mtakatifu, Holy Spirit.
Wow. Amina. Kwa hiyo mtazamaji, kile ambacho unatakiwa ukielewe ni kwamba kanisa linaitwa Holy Ghost Revival Ministry ambalo makao yake makuu yako Mwanza, lakini huku Pwani ndiko ambako kuna haya makanisa mawili ambayo leo tunayozungumzia hapa, ambapo tumefika Waya, likiwa ni kanisa hili ambalo liko peke yake, tumelikuta huku, lipo hiyo kanisa, lakini pia kuna kanisa ambalo lipo Kwara kama ambavyo tumekuonyesha hapo picha, ni kanisa ambalo pia ndio mchungaji alianzia huko, baadaye kwenye kufanya uinjilisti akafika sehemu hii ambako amekuta hakuna kanisa, alafu akawa ameamua kuanzisha kanisa lingine huku. Kwa hiyo uielewe hivyo na bila shaka itakuwa imekaa vizuri. Na mchungaji, huko umesema hakuna makanisa, lakini hebu tupatie picha tu kidogo kwa tunaotazama, tujazunguka kijiji chote.
Naam.
Ni kijiji kikubwa hiki ama ni kidogo sana?
Ni kikubwa.
Ni kikubwa.
Ni kikubwa bana, nijaribu kuongea na viongozi wa hapa Waya. Wakaniambia kwamba kuna kaya kama 414.
Kaya 414.
14 na kuna watu zaidi ya 1400 na 500 hivi, 1500. Wako watu wengi mno.
Oh. Sawa basi, nimepata picha hapo. Sasa hebu tupatie picha kidogo kuhusiana na kile ambacho mmekifikia ama maendeleo yenu. Sisi tukiangalia tunaona hapa bado sana.
Ndio.
Ni kanisa linaendelea, lakini lipo kwenye hali ngumu hapa. Hatujaona jengo, ni jengo dogo sana, ndo mnainua sasa hivi. Hebu tupatie maendeleo kama kanisa hivi ikoje mpaka mlipofikia hapa? Mna mpango wa kuweka jengo la kudumu hapa ama kuna kitu gani mnakipanga kuhusiana na maendeleo ya kanisa hapa?
Ndio. Aha, asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa kweli hapa maono yaliyopo hapa ni makubwa mno. Na mara nyingi washirika wa hapa Waya huwa nawaambia hivi, hapa msione vichaka. Mimi naona hapa gorofa kubwa mno. Hayo ndio maono yangu na imani yangu.
Amina, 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 amina.
Na siku hiyo nawaambia waunganishe imani yao na ya kwangu, tuwe kitu hiki.
Moja.
Kwa hiyo nikiwaambia hivi kwamba hapa mimi naona gorofa kubwa, wanacheka, wanafurahi. Lakini mimi ndivyo ninavyoona kwamba hapa mimi sioni vichaka, ninaona watu wengi mno hapa, watu wengi wanamwabudu Mungu, wanamtukuza Mungu hapa. Kwa hiyo tumeanza kwa muda kama unavyoona hivi mtumishi wa Mungu, lakini tunakoelekea ni pakubwa mno. Na mimi kama mchungaji sina shaka katika hilo. Ninajua ninayemtumikia yeye ni Mungu anayetoa. Nimeona Mungu akiinua watu wengi mno. Kwa hiyo hata hapa Waya hapa unapopoona hapa, tutajenga gorofa hapa.
Amina, amina, amina.
Hiyo ndio imani yangu hiyo. Tutaweka gorofa hapa na watu wengi watamtukuza Mungu hapa. Sana ndio maono kama mchungaji hapa.
Sawa. Kabla ya kufikia kwenye maono hayo na malengo makubwa kama hayo, sasa hivi kikubwa changamoto ni zipi wakati wa huduma hii mkiwa mnaendelea nayo hapa Waya pamoja na lile kanisa mama Kwala kule, changamoto kubwa ni zipi katika huduma yako?
Aha, changamoto kubwa mtumishi wa Mungu ni kwa habari ya ujenzi. Kama unavyoona hapa, tumeanza kitu ambacho tunakielekea, tunataka tunyanyue kanisa kubwa kubwa sana hapa. Kwa hiyo kuna vitu kama fedha vitahitajika kwa ajili ya vifaa, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Pia kuna vyombo vya muziki kanisani, kuna viti, kuna
Na kwenye vyombo hapo, ina maana hamna vyombo kabisa kanisani?
hatuna vyombo. Hamna vyombo kabisa.
Nimeona ibada inaendelea ni kimya kimya hivi.
Kimya kimya, lakini huwa tunatumia tu kaspia kadogo hivi vya kuchaji. Kwa hiyo tuna chaji ambavyo vinakuwa kama vibegi fulani hivi. Kwa hiyo tunachaji, natoka nako kule Kwala na kuja nako hapa. Kwa hiyo hapo tunaweka kakiisha moto basi tunaendelea kupika, ni makofi, tunapiga makofi.
Basi.
Hebu endelea kutueleza hizo changamoto nyingine.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, changamoto ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Jambo jingine viti. Washirika wengi wanakuja na majamvi, wanakuja na mikeka, wengi wanasimama kama unavyoona, wengi wanasimama tu. Kwa hiyo changamoto ni viti, hatuna viti. Na kama unavyoona watu wote tumeweka tu mabancha ya kukalia, mafomu ya kukalia haya kwa muda. Lakini tunamwamini Mungu, tutakuwa na vitu vingi sana.
Okay. Amina, amina. Amina, amina.
Na changamoto nyingine kwa habari ya usafiri wa kuja hapa Waya ni mbali, ni mbali sana.
Oh. Naona.
Ni mbali mno kutokea kule Kwala kuja hapa ni mbali mno, lakini namwamini Mungu tutapata chombo cha usafiri sana.
Amina, amina.
Namwamini Mungu katika hilo.
Amina. Na changamoto hizi zinafanana pia na lile kanisa la kule.
Ndio zinafanana vile vile. Na kule kanisa la Kwala ni vile vile, bado tuko nyuma kwa habari ya ujenzi. Tumeanza, tumeweka msingi, lakini bado. Lakini tunamwamini Mungu.
Oh.
Tunamwamini Mungu. Yeye ni Mungu ndiye anayetoa na Mungu huwa na watu.
Amina.
Tunamwamini Mungu, kazi ya Mungu itaenda vizuri sana. Mimi unajua ndugu mtangazaji, mimi sina wasiwasi. Mungu ni Mungu mkubwa mno.
Amina.
Ni Mungu anayejibu kila saa, kila wakati. Kwa tunajua mambo yote yatakaa vizuri mno sana, na kule Kwala litakuwa ni kanisa kubwa mno.
Amina.
Maana mji wa Kwala sasa unakuwa, wageni wanakuja, watu wengi mno. Kwa litakuwa sio kanisa dogo, ni kanisa kubwa mno. Kwa hiyo hapa mkoa wa Pwani huu tutakuwa na kanisa la makanisa ya Holy Ghost yenye nguvu za Roho Mtakatifu kweli kweli, na moto utawaka.
Amina. Amina.
Na kauli mbiu yetu inasema hivi, tunaposema Holy Ghost tunasema fire fire, ni moto moto.
Wow.
Kwa hiyo moto mkoa wa Pwani utawaka sana sana.
Amina, amina. Sawa, mtazamaji wa Promover TV, umesikia kwa undani zaidi. Sijajua wewe umeguswa kwa namna gani, lakini mimi nimeguswa sana sana. Tumekuja hapa na wakati tunaabudu kwenye kanisa hili tukasema tukufikishie hii taarifa kwa sababu tumevutiwa na kile ambacho kinaendelea. Ni kanisa hili moja huku Pwani. Pwani ni mkoa ambao uko pembeni ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wale ambao mnatazama mkiwa nje, ni kwamba ukiwa Tanzania Dar es Salaam, ukiwa unatoka Dar es Salaam, nje tu ya Dar es Salaam ndio kuna mkoa wa Pwani, ambapo sasa huku ndani zaidi sijajua ni kilomita ngapi mpaka kufika huko, lakini kuna umbali sana. Ndipo ambapo kuna hicho kitongoji kinaitwa Waya, lakini kingine kinaitwa Kwala, si ndio?
Ndio.
Huku ndio ambapo yako haya makanisa, lakini hili ambalo tunazungumzia kwa sasa liko hapa Waya. Changamoto zao kubwa ni ujenzi. Wao wanahitaji kuwa na jengo zuri ambalo watakuwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lakini pia wanahitaji vyombo. Hawana vyombo kama ambavyo umeona kwenye ibada, hakuna vyombo kabisa. Wana hicho kispika ambacho wanakitumia kwa ajili ya mziki. Lakini pia changamoto, mtumishi wa Mungu mchungaji ameeleza kabisa kwamba anatokea kule kwenye kanisa mama kule. Kwa hiyo kutoka kule mpaka huku anatumia baiskeli, wakati mwingine anatumia pikipiki, bodaboda hii, wakati mwingine anatembea kabisa kwa ajili ya kufika huku.
Mwingine anatembea siku.
Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto, lakini kama wewe kweli unaguswa na unaweza ukafanya jambo kwa ajili ya hili kanisa, utabarikiwa sana, na ninaamini hilo linawezekana kwa sababu tumewahi kufanya hivyo maeneo mbalimbali. Pia naamini hata kwenye hili mambo yatakuwa vizuri kabisa. Mchungaji, mimi naamini kuna mtu hapa, kuna mtu, Mungu ana watu na watu wenyewe wanatazama hapa, wanasikiliza, wanahitaji kusupport, iwe ni kanisa hili ama lile kanisa mama. Kwa ujumla, hebu tueleze watu wanafikaje, jinsi ya kufika hapa kanisani, lakini pia na mawasiliano. Mtu akitaka kusapoti kwa namna yoyote, mawasiliano gani hapo na njia gani anatumia kwa ajili ya kusapoti?
Aha, Mungu akubariki sana. Kweli ulivyosema mtumishi wa Mungu, Mungu ana watu. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 na hisi kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, anasema kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, kwa sababu hiyo nimekupenda, nami nitatoa watu na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu ana watu na tunaamini huduma hii Mungu anakwenda kuinua sana. Kwa sababu gani? Mungu ana watu. Unajua nilichojifunza mtumishi wa Mungu, ili ufanikiwe lazima Mungu akuletee kwanza watu.
Ni kweli.
Yeah, kama mchungaji mimi napenda sana watu kwa sababu hao ndio watakaonifanikisha mimi. Acha niende moja kwa moja kwa mawasiliano.
Kwa wale ambao watatamani sasa huduma hii waisogeze mbele, wainyanyue. Kwa namba za simu sasa ambao watatamani kuisupport huduma hii, basi nitaanza na namba za mchungaji kiongozi wa hapa, ndio mimi hapa, ambaye ndio mimi hapa, mchungaji Joshua Mabinde Sostenes. Namba zangu za simu 06 93 475 398. Tarudia 06 93 475 398. Tarudia kwa mara mwisho 06 93 475 398. Hiyo ni namba yangu ya Airtel. Lakini pia namba ya katibu wa kanisa anaitwa Fei, nitaitaja 06 83 70 36 63. Nitarudia 06 83 70 36 63. Nitarudia kwa mara mwisho tena 06 83 70 36 63. Hizo ndizo namba za viongozi wa hapa kanisani, mchungaji kiongozi pia na katibu wa kanisa. Amen.
Amina, amina. Yes, hayo ndio mawasiliano ya mchungaji hapa na katibu. Ukitaka mawasiliano kusupport, tumia hizo nambari. Wapo kijijini huku, wakati mwingine labda unaweza usiwapate kwa sababu ya network, umetafuta kwa WhatsApp hujawapata, unaweza ukaitafuta Promover TV, na kama unahitaji kusupport kuinua kazi ya Mungu, itafika mahali sahihi. Kwa hiyo hata ukitutafuta Promover TV, tutafikisha mchango wako na mambo yataenda vizuri kabisa. Wakati huu tunapoelekea mwisho, natamani nizungumze na baadhi ya hata washirika hivi, watu ambao wapo hapa kanisani, tusikie hata wao wanazungumza nini kuhusiana na hili, alafu tutakuwa tunamaliza kabisa. Kumbuka sasa hapo kuna makanisa mawili hapo. Kuna hili kanisa ambalo ni kanisa moja tu hapa kijijini Waya, lakini pia kuna lile kanisa lingine tumekuonyesha picha hapo, unaziona hizo. Hilo ndio kanisa ambalo mchungaji alianzia, ambalo liko Kwala. Vyote vijiji viko hapa hapa Pwani. Kwa hiyo unaweza ukasupport yote kwa pamoja na Mungu atakubariki sana.
Kwa majina yangu naitwa Faith Stefano Masaru. Mimi ni katibu wa kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa kanisa letu la Holy Ghost. Toka lilipoanza mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunaendelea, watu wameongezeka, ingawaje kuna changamoto mbalimbali, lakini kwa changamoto kubwa kwenye ujenzi. Kati ya makanisa yote mawili yote yanahitaji support kubwa kwa ajili ya ujenzi. Pia changamoto nyingine kubwa ambayo tunaipata ni upande wa vyombo. Watu wanapenda kumwabudu Mungu kwa staili ya kumsifu Mungu kwa kucheza, labda maybe tukipata vyombo pia itasaidia watu kwa wingi kujaa kanisani, wanapenda vyombo. Lakini kwa sasa changamoto kubwa, uhitaji wetu ni ujenzi. Ingawaje bado na vyombo ni tatizo, lakini uhitaji kubwa ni ujenzi wa kanisa. Mazingira tulionayo ni wafugaji, kwa hiyo kipato cha kanisa au ile mzunguko wetu ni mdogo sana. Kwa hiyo tunahitaji kama kuna watu ambao wanaweza kuguswa kwa ajili ya kuendesha kusapoti huduma juu ya ujenzi, tutamshukuru Mungu sana. Namba mchungaji ni 0693 47 53 98.
Rudia.
0693 47 53 98. Pia namba ya katibu ambaye ni mimi 0683 70 36 36 63. 0683 70 36 63.
Holy Ghost! Sijasikia bado. Kuna mtu hapa haongei. Narudia kwa mara nyingine. Holy Ghost! Holy Ghost!
Yesu.
Amina, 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 sijasikia bado. Haleluya!
Yes, hapa nje tuko na baadhi ya washirika wa kanisa hili, wanaweza wakazungumza machache kuhusiana na kanisa, ibada kwa ujumla, na bila shaka utabarikiwa sana. Karibu sana mama, sogea hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Pendo Jonas.
Wewe unaangalia kule.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mshirika wa mahali hapa. Kiufupi, yani Mungu tunamuona Mungu anatenda miujiza katika hili kanisa. Pia Mungu anatupigania kwa vitu mbalimbali sana. Japo bado halijasimama, yani halijakuwa kubwa zaidi, lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua lilofikia.
Jina yako?
Kwa majina naitwa Rehema Saruni Shabala.
Rehema, wewe umekuwepo kwenye kanisa hili kwa muda gani sasa?
Toka mchungaji wetu aanze kuja mwezi wa 8.
Tangu mwezi wa 8 mwaka?
Ndio. Mwaka 2021.
Aha, unajisikiaje kuwepo miongoni mwa wale ambao wanashiriki ibada hapa?
Tunafurahi sana kupata kanisa hapa Waya. Hapa Waya tumepata kanisa, tumempata mchungaji wetu mzuri. Anawapenda washirika, anawapenda watu wote. Hapa kabla mchungaji ajaja, tulimpata mchungaji akaja akatutapeli kaondoka. Sasa tukamuona huyu kaja, tukampokea kwa mikono yote miwili, tukawa pamoja naye mpaka sasa hivi. Ndio sasa watu hapa wakija wanaumwa, anawaombea wanapona. Tunafurahi sana.
Kwa jina langu naitwa Hilda Joseph Maile.
Okay, wewe ni mkazi wa hapa?
Ndiyo.
Unaweza ukaeleza nini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa? Tumesikia hili ni kanisa la kwanza hapa. Wewe ulikuwepo mara ya kwanza kipindi kanisa linaanza?
Ndiyo, nimekuwa mshirika wa muda mrefu tokea kanisa hili linaanza. Tumeanzia shuleni, lakini tumeweza kuona mkono wa Mungu ukitenda kazi mpaka tumeweza kufanikisha kupata hata hichi kijumba kidogo, tunaweza kumwabudu hapa Mungu.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukakishuhudia kutokana na uwepo wa kanisa hili mahali hapa? Kuna mabadiliko yoyote unayaona?
Kuna mabadiliko makubwa kwa sababu tulianza wachache na mpaka sasa hivi tuko wengi na tunazidi kuona mkono wa Mungu ukitenda kazi, watu wanazidi kuongezeka kadri ya siku hadi siku. Tunaomba yani waendelee kuongezeka hapa kanisani, wajae na Mungu naye tusaidie tuweze kupata washirika wengi, tuweze kujenga kanisa letu, maana bado tuna changamoto la kanisa, viti, vitu mbalimbali vingi tu ambavyo bado tuna mapungufu sana ya kwa vitu kama hivyo.
Kwa jina naitwa Deborah George, ni Mang'ati. Nilikuja kanisa hii tangu mwezi wa 4 mpaka sasa naona maendeleo inaendelea. Kanisa hiki anafuta watu walikuwa hawajui Mungu na wengi wa sasa wamejua Mungu. Na mchungaji tulionayo Mungu amwezeshe kwa kila jambo, anaendelea kuombea watu wagonjwa lakini wanaweza kupona. Mimi nawakaribisha nawaita waje kanisani, maana kanisani anaponya watu. Mimi kwanza nilikuwa naumwa sana, lakini kuanzia sasa ni mzima na nimepona, niko uhuru. Nawaita walio nyumbani ambaye hawajui kanisa.
Amina.
Yaani mimi kwa jina naita Baridi Bati, naishi Baridi Bati.
Baridi.
Mimi baada ya kuwepo kule nyumbani, akawa nani huyu mke wangu ni mpenzi sana kwendaenda hapo maeneo ya kanisa. Baadaye akaniambia hapo Waya naye pia amefika, kuna kanisa moja amekuja hapo, kuna mchungaji moja anahubiri hapo. Basi ndo siku moja nimesuria nimekuja hapo. Mimi naweza kama mtu anaweza akaelewa, naweza nikamshauri kwamba kule kwenye maombi asurie kwamba kwenye maombi anasaidia watu kutokana na neno la Mungu. Anaweza ukaomba ukapata msaada wa Mungu, ukaipona kwenye ile matatizo unayokuwa nacho. Mimi nimeamini hicho. Kwa hiyo mtu kama ataelewa, naweza nikamwambia nikashauri.
Yes, inabidi tufike mwisho hivyo kwa ripoti hii nzuri kabisa ambayo umeipata katika siku ya leo, na tangu mwanzo nilikwambia utabarikiwa, bila shaka utakuwa umebarikiwa sana. Nimekwambia kwamba leo tulipata nafasi ya kuweza kuabudu kutoka huku kijiji cha Kwala, kitongoji cha Waya katika mkoa wa Pwani nchini Tanzania.
Ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ukitoka unaingia mkoa wa Pwani ndio unaingia Morogoro huko. Ndio tumefika leo huku tukaabudu na nimekuletea ripoti hii, bila shaka imekubariki sana. Sasa fanya jambo, unaweza ukabarikiwa sana iwapo utakubali kufanya jambo kwa ajili ya kanisa hili. Ni kanisa pekee tu hapa kijijini na wamejitoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, na umeona hapa kuna watu wengi kweli kweli wamejitokeza, wanaabudu hapa na wanafurahia sana. Kwa hiyo unaweza ukawa mmoja kati ya watu muhimu kweli kweli kusapoti kazi ya Mungu iwapo utatoa mchango wako kwa ajili ya kuweza kuinua kanisa hili, lakini pia lile kanisa la Kwala kijijini huku. Ukifanya hivyo utabarikiwa sana. Nami ambaye nimekuletea ripoti hii, jina langu ni Jacktan Msafiri, mwalimu. Yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Ubarikiwe sana na tukutane wakati mwingine. Nikukumbushe pia kwamba unaweza ukatutafuta Promover TV katika mawasiliano yetu ambayo ni kujumlisha 255784074462 au kujumlisha 255766294335. Kama una ushuhuda, kama una masuala yoyote ya Injili ambayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kama unahitaji kusapoti Promover TV kwa sadaka, una ushauri, una maoni, una maswali kwetu, tutafute katika mawasiliano hayo. Lakini pia nikukumbushe kwamba iwapo unajaribu kutafuta wahusika wa kanisa hili, unahitaji kulisapoti hii ripoti ambayo tumekuletea leo na unapata changamoto kwa sababu wapo kijijini sana na pengine network unawatafuta labda WhatsApp wapati, unaweza ukatutafuta sisi Promover TV, ama unaweza ukatuma mchango wako kupitia Promover TV na ukaeleza, uweke wazi kabisa kwamba ni kwa ajili ya kusapoti lile kanisa la kule kijijini Pwani, mchango wako utakuwa umefika. Asante sana na tukutane wakati mwingine. Hakikisha unasambaza ripoti hii, share kwa watu wengine wengi, na bila shaka utabarikiwa sana. Na hakikisha una comment, una like, na kama hauja subscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata matukio yote kutoka hapa Promover TV, nyumba ya ushuhuda. Ubarikiwe sana, tukutane wakati mwingine.
Bariki.